Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Iran inazidi kukabiliwa na mashambulizi makali kutoka kwa Marekani na Israel, huku ikiendelea kushambulia mataifa jirani katika kulipiza kisasi. Vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimeingia siku yake ya tano hii leo. Marekani inasema imelenga karibu maeneo 2,000 nchini Iran katika mashambulizi yake na kusimamisha operesheni za jeshi la wanamaji la Iran katika sehemu kubwa za eneo hilo. Mzozo huo unazidi kusambaa na waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amethibitisha kuwa nyambizi ya Marekani ilizamisha meli ya kivita ya Iran katika pwani ya Sri Lanka. Jeshi la Sri Lanka limewaokoa zaidi ya mabaharia 30 wa Iran kutoka kwa meli ya Iris Dena na zaidi ya mabaharia wengine 100 bado hawajulikani walipo. Waziri Hegseth ameongeza kwamba hakuna tarehe mahususi iliyopangwa kukomesha mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran.
We are only 4 days
Tuko katika siku ya nne ya vita hivi. Mambo yanabadilika, vikosi zaidi vinawasili. Ni mapema mno, na kama Rais Trump alivyosema, tutachukua muda wote tunaohitaji kuhakikisha kwamba tunafaulu.
Iran imeendelea kutekeleza mashambulizi katika maeneo ya Uturuki, Israel, Saudi Arabia na Kuwait. Vikosi vya NATO vimeharibu kombora lililopitia anga ya Iraq na Syria likielekea Uturuki. Wakati huo huo, milipuko imeendelea kuripotiwa Tehran, ambapo Israel imesema kuwa inafanya mashambulizi kwa upana. Mashirika ya kibinadamu yamekuwa yakipeleleza idadi ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi nchini Iran. Shirika la Human Rights Activist News Agency nchini Marekani linasema kuwa raia wapatao 1,000 wameuawa tangu siku ya Jumamosi. Wakati huo huo, Iran imeahirisha mazishi ya kitaifa ya kiongozi mkuu aliyeuawa Ayatollah Ali Khamenei, ikisema inatarajia watu wengi kupita kiasi kuhudhuria. Maombolezo yalitarajiwa kuanza rasmi hii leo, lakini tarehe mpya itatangazwa baadaye. Israel imeonya kuwa mrithi yeyote wa kiti hicho ambaye ataendelea na vitisho dhidi ya Israel na Marekani atalengwa kwa nia ya kuangamizwa. Mwandishi wa BBC Jeremy Bowen ana taarifa zaidi kuhusu hali ya vita kwa sasa. Taarifa hiyo inawasilishwa na Kelvin Kimathi.
Karibu picha zote za vita kutoka Mashariki ya Kati zinatoka nchini Iran. Huu ulikuwa uokoaji katika eneo la Kerman katikati mwa nchi. Aidha, Marekani imekuwa ikitumia sababu tofauti za kurusha mabomu. Baadhi ya sababu hizo zinakinzana, huku wakijaribu kuthibitisha uhalali wa ni kwa nini wanapigana na wanachotaka kufanikisha. Mashambulizi zaidi yamepiga Tehran. Mfumo wa Iran wa kujikinga dhidi ya makombora ya angani uliharibiwa kwa kiasi kikubwa na Israel mwaka jana. Majengo yamekuwa magofu na mamia ya watu wamefariki, wakiwemo raia na vile vile viongozi. Ila uongozi bado ungalipo na kumekuwa na mazungumzo machache kutoka Marekani katika muda wa siku chache zilizopita kuhusu kubadilisha. Na pia wanasema machache sana kuhusu kitakachofanyika Iran baada ya kutangaza si tishio tena na kuacha kuilipua. Ujumbe wa sasa ni kwamba kesho ya Iran ni jambo lililopo mikononi mwa raia wa Iran, sio Marekani. Baadhi ya raia wa Iran wanaondoka. Idadi ndogo inaonekana katika kivuko hiki kuingia Uturuki. Ila vita hivi ni kama karata. Marekani na Israel wanasema vitafungua njia ya amani, utulivu na uthabiti nchini humo. Ila iwapo itasababisha ghasia na umwagaji wa damu, kutakuwa na janga kuu la wakimbizi Mashariki ya Kati na kwengineko.
I'm coming from Tehran and there is a lot of chaos in the
Nimetoka Teheran na kuna vurugu na hali ya sintofahamu jijini. Makombora ni mengi na mashambulizi kutoka Marekani na Israel. Mimi sihusiki na siasa zao, ila najua kuwa zinaleta huzuni kubwa sana kwa raia.
It brings just a lot of sadness to people.
We hear something, some collisions.
Tunasikia mambo, milipuko ya nje ya jiji, lakini sio ndani ya jiji. Tunalala kwa uoga na kuamka kwa taharuki. Kwa hivyo hali haipendezi kabisa.
Situation is a little bit awful.
Iran inaendelea kushambulia majirani wake wa Kiarabu. Kombora hili lilipiga eneo la kuegesha magari karibu na ubalozi wa Marekani jijini Dubai. Wairan hawajaweza kujibu kwa nguvu sawa mashambulizi yanayowakabili. Kwa hivyo wanajaribu kuvuruga mipango ya Israel na Marekani kwa kueneza vita hivyo.
نه اینکه ما بخوایم جنگ رو منطقه‌ای بکنیم.
Marekani inapotushambulia, iwe ni kwa ndege au meli inazotuma, wana uwezo wa kuingia katika eneo letu na kushambulia kwa kila aina ya makombora na ndege. Hatuwezi kufikia Marekani yenyewe, ila tunaweza kufikia vituo vyao vya kijeshi. Nadhani tuna haki ya kulenga vituo hivyo.
اونها خب به خاک.
Lebanon inazidi kuwa eneo la uwanja wa vita hivi, huku mshirika wa Iran Hezbollah akishambulia Israel. Kwa kujibu, Israel imetuma msururu wa mashambulizi angani katika eneo la kusini la Beirut, ngome ya Hezbollah. Israel inatishia, sio kwa mara ya kwanza, kumaliza Hezbollah kabisa. Lebanon na raia wake wameingizwa kwenye vita vingine ambavyo watu wengi nchini mwao hawavitaki. Tukielekea kusini karibu na mpaka na Israel, Tyre inakabiliwa vikali na mashambulizi. Tayari Israel imewaambia wananchi walioko kusini mwa Lebanon kuhama makazi yao, ishara kwamba wana mpango wa shambulizi kubwa la kijeshi. Na huko Israel, waziri mkuu na wakuu wa jeshi walitembelea vikosi katika kituo cha kijeshi. Ziara hiyo ilirekodiwa na jeshi la Israel ambalo lilificha nyuso za wanajeshi wao, huku Netanyahu akitoa onyo lingine.
Marubani wetu wako katika anga ya Iran na Tehran na vile vile pia wako katika anga ya Lebanon. Hezbollah walifanya kosa kubwa sana kutuvamia sisi.
Jeshi la Israel limewaita wanajeshi wa akiba na linasonga kufika mpakani. Vita hivi vimesambaa katika mataifa ya Kiarabu na Lebanon. Vita husonga kwa kasi Mashariki ya Kati, kwa vile ni eneo lililo na mizozo mingi zaidi duniani na sasa linakabiliwa na hatari zaidi.
Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza baada ya kifo cha Ayatollah Ali Khamenei, nani anayeongoza Iran kwa sasa na mfumo wake wa utawala ukoje? Jina la Alireza Arafi limejitokeza baada ya kiongozi huyo kuchaguliwa kuwa mjumbe wa wanasheria wa baraza la uongozi wa muda la nchi hiyo. Hii haimaanishi kwamba yeye ndiye kiongozi anayechukua mahali pa Ayatollah Khamenei moja kwa moja, lakini ana ushawishi mkubwa katika mfumo wa kidini na kisiasa nchini humo, kama anavyoarifu Faidha Ngaga.
Baraza la Utambuzi limemchagua Alireza Arafi, mjumbe wa wanasheria wa Baraza la Walinzi, kuwa mjumbe wa wanasheria wa Baraza la Uongozi wa Muda la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Uamuzi huo umekuja baada ya uthibitisho wa kifo cha Ali Khamenei. Na kwa mujibu wa kifungu cha 111 cha katiba, baraza la uongozi la muda litaundwa kutoka kwa rais, mkuu wa mahakama na mwakilishi kutoka kwa wanasheria wa baraza la walinzi. Inatarajiwa kwamba baraza hili la watu watatu litachukua jukumu la kiuongozi hadi baraza la wataalam litakapoamua kiongozi wa baadaye. Lakini unaweza ukawa unajiuliza, Alireza Arafi ni nani? Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Iran, Alireza Arafi alizaliwa mwaka 955 katika jiji la Meybod, mkoa wa Yazd. Baba yake Mohamed Ibrahim Arafi alipinga utawala wa Pahlavi. Mama yake alikuwa binti wa Sheikh Kazem Malik Afzal Ardakani. Arafi alipata elimu yake ya kidini ya awali ikiwa ni pamoja na kusoma Quran, fasihi na sheria za kidini kutoka kwa baba yake na walimu wengine akiwa mtoto. Alihamia Qom mwaka 960 na baadaye kumaliza shule ya msingi. Alianza kusoma shule ya seminari mwaka 977. Baada ya kukamilisha kozi za utangulizi, alianza kuhudhuria madarasa nje ya sheria mwaka huo huo 1977 na alihudhuria madarasa ya falsafa. Pia ana taaluma ya ualimu katika seminari na vyuo vikuu kama vile Alame Tabatabai na Tarbiat Modares, na amesimamia na kushauri tasnifu nyingi. Arafi ameshiriki katika shughuli za siasa tangu ujana wake na alijiunga na mapambano ya baba yake dhidi ya utawala wa Pahlavi. Alikamatwa akiwa na umri wa miaka 16 na kufungwa kwa muda. Mnamo mwaka 979 shirika lililoitwa Baraza la Usimamizi wa Wanafunzi Wasio wa Irani lilianzishwa ili kuandaa wanafunzi wasio wa Irani katika seminari ya Qom. Mnamo mwaka 986 kundi hili lilipewa jina jipya la Kituo cha Dunia cha Sayansi ya Kiislamu baada ya kubadilisha muundo wake na kupanua shughuli zake. Yeye ni mwanachama wa bodi ya wadhamini ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Elimu ya Quran Tukufu. Arafi amekuwa imamu wa Ijumaa wa Meybod tangu mwaka 992. Lakini pia amekuwa mjumbe kamili wa Baraza Kuu la Mapinduzi ya Utamaduni tangu 2011 na mnamo mwaka 2016 alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa seminari ya Qom na mkurugenzi wa seminari kote nchini Iran. Arafi alishika nafasi ya kwanza katika jimbo la Tehran katika raundi ya sita ya uchaguzi wa bunge la wataalam uliofanyika Machi 2023 akipata kura 888,618.
Arafi pia aliteuliwa kuwa mjumbe wa baraza la walinzi kwa amri iliyotolewa na hayati Khamenei mnamo mwaka 2019. Katika miaka ya hivi karibuni, Arafi amekuwa mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa katika muundo wa kidini na kisiasa wa Jamhuri ya Kiislamu. Seti ya majukumu aliyokabidhiwa katika seminari, taasisi za elimu za kimataifa na baraza la wataalam pamoja na imani ya hayati Ali Khamenei vimemjengea nafasi ambayo imeliweka jina lake sambamba na nafasi za kiuongozi za siku zijazo. Kuondoka taratibu kwa kizazi cha kwanza cha viongozi wa kidini kumeifanya nafasi ya Arafi kupewa kipaumbele zaidi kuliko hapo awali, na jina lake katika muundo wa madaraka pengine linaweza kuwa maarufu zaidi siku za baadaye.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit.